KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Mtazamaji wa Kasaco Media, Msambi Lengelela bwana we, kwenye hatua ya 16 bora, miamba miwili, wafahari wawili sasa tayari ndani ya Safe Sport, ndani ya Safe Stadium, moja kwa moja timu ya Gisport uso kwa uso na vijana wa Bilombe GHE, bila shaka blue kama asili yao ya siku zote, hiyo ndio rangi yao bwana, tokea miaka 96 mpaka hivi. Timu ya Gisport wao wana jezi yao nyeupe, pesa zao hizo kama za kijivu fulani hivi, na kwa muda kama huo kipindi bado wanapeana shauri pale na kupongezana na kuashiria kwamba mchezo huu ni fair play, ni mchezo wa kiuongwana, na mimi napata muda wa kutajia vikosi vya timu zote mbili. Naanza na GHE Bilombe ambapo wapo chini ya kocha Ironje ya golini anasimama Jospin Nyonkuru, Sumaili Dondo, Mulumba Lule, Harabi Kisa Sulemani, Paul Nasri Sadiki, Rika White Kaula, Raymond Kabwe, Just Mustafa pamoja na Richard Bayubaye. Timu ya Gisport JID, kocha wao akiwa ni Thomas Chekanao Kabiona, sio Aziz Ki, ni Stefano Mwamba, Rashidi Saleh, Joas Mwanza, Ramazani, Sebastian Sadiki Nyonkuri ya Hussein Vini, Hisa Valguena, Asokolo Mboto, Dani pamoja na Mtupeke. Tupeke ni kijana ambaye huwa ni machachari sana kwa makini, wanapigwa picha pamoja pale baada ya timu ya Bilombe, mambo ambayo wanakwenda kuyaseti vizuri. Jashide wako pale Gisport, golikipa amesimama vizuri kwa siku ya leo, ni mzuri sana. Makamanda tayari wamekwisha ingia hapa, atakayejikanyaga basi atakanyagwa. Muda wote upo na Charles Msami Lengelela nikiwa na Robert. Tumesema hata kidogo. Asalamu alaikum Afran, asalamu alaikum watoto wadogo championship, watoto wa madalas, watoto wa madolari bwana wetu tunawaita hivyo hapa kwetu Checheni. Bila shaka tayari kandanda imekwisha anzishwa hapa, hatua ya 16 bora. Kitoka hivi hivi basi tunakwenda kwenye hatua ya matuta bwana we. Hatumwi mtoto dukani. Gisport wamejiandaa vipi? Zoezi ambao walipiga muda wa wiki mzima litawafaa au vipi? Wanaanza hapa Sadiki Paul Nasri, upara wake unafuka moto kweli kweli, yuko pale rafiki yake na Chazi ana watoto wanne ambao wanacheza kandanda nzuri sana pale Bukavu, wengine wapo Uvira. Haya, wanasukuma Gisport ndani ya box. Oh, cheza vizuri goalkeeper. Stefan Mwamba, Jospin Nyonkuri, goalkeeper wa Bilombe alitoka kama mjusi pale na kuonasa. Wanaanza vizuri huku Bilombe, Jean Smile White shusha pembeni, Richard Bayubai anaangalia bado, anachezesha mtu kiuno pale, ndombolo imekataa. White Jacques Kaula anauanzisha nyuma tena huku Bayubai anajaza, cheza vizuri goalkeeper Stefan Mwamba. Mchezo umechangamka. Haya bwana, Jean Kaula White najaza kwa kitafuta Bayubai hatari. Oh, Richard ndani ya box, Richard. Oh, goal kick. Haya, Sebastian katikati, Hussein Vini anashusha tena kwake Ntupeke, cheza kwa Eda pale, wanaanza taratibu, najazwa vizuri Asokolo Mboto, lakini hakuna mtu amepoteza. Dani na uchukua hapa White Mchezo wa mazambi pale, mtu mzima huyu Sadiki Paul Nasri unaanza taratibu. Ismail Dondo jazwa huku nachezwa kwa Aida, wanachukua sasa vijana wa Thomas, anamimina hatari. Oh, cheza vizuri goalkeeper Jospin alikuwa ametoka vizuri, lakini alisimama vizuri hapa. Haya, wanaanza haraka haraka. Mchezo wa leo ni mtamu kweli kweli. Kona ya kwanza Gisporo amepata. Hata majina huwa yanafanana ya timu hizi mbili, mmoja wanajiita GHE, wengine wanajiita GHID. Hata hivyo hao walikuwa EA walikuwepo pale, lakini wakajitoa, ilikuwa GHEA, lakini hao wakawa GHID, mpaka leo bado inadumu. Haya bwana, Sadiki Nyonkora amepoteza boli namna gani? Boli inachukuliwa katikati, anamwaga maji huko, lakini hakuna mtu. Block nzuri pale katikati. Sebastian anamimina huko akitafuta mtu peke, offside. Mkwisha jenga banda. Leo Varane kaanzia bench. Jospin na ujaza huko na amecheza vizuri Arabi katikati uwanja wamepoteza boli ile pale, Vini amechukua akauanza pembeni huku. Haya, unasindikizwa kwake Dani. Dani namna gani? Kakutana na ukuta wa Yeriko, umekwenda nje, goal kick. Cheza vizuri Suleiman. Anaanza haraka haraka pale Jospin. Sili anauanzisha taratibu. Lika jaza vizuri kule, kaudokoa fresh kabisa hapa. Jean Mustafa kwenda mje. Wanarusha haraka haraka, Sadiki Paul Nasri kaanza tena huku. Mustafa Jean umetolewa mje tena wa kurushwa, faida kwa timu ya Bilombe. Haya, unarushwa haraka haraka kwa Kerika. Rika anazongwa zongwa pale. Foul. Kocha wa timu ya Sheikh Ida amekuja kitofauti kweli kweli. Wengi wanamuita Shere, anaswalisha pale kanzu nyeupe kweli kweli. Amedamshi bado anashika pua tu. Naangalia Tanzania nani? Miwani amazing. Haya, Raymond Kabwe cheza vizuri mpira ule pale na Mwanza Ramadhani. Tupo huko Ilonja anacheza kwa kichwa. Jacques Kaula White tuliza kwenye pakacha mpira ule pale katikati uwanja. Arabi na ujaza huku unasogezwa vizuri kwake Richard, bye bye, offside. Jean Mustafa ni vijana ambao wanaocheza vizuri. Nyuma ya goli kuna kamba nyembamba sana ambayo imepitishwa watu wa ulinzi, mapolisi. Ukinaswa basi naona la kwako. Haya, boli imemenywa huko, Mtupeke, goal kick. Jospin Arabi Kiza jaza kula akimtafuta Raymond Kabwe, leo amechomekea kama Peter Shalulile wa Masandawana Afrika Kusini pale katikati ndani, jaza boli kule, namna gani umechezaje Hussein Vini anashusha bado boli imo Rika anajaza huko, lakini unaokolewa vizuri pale na Mwanza Ramadhani, lakini walimchezea mazambi Rika. Leo amekuja kitofauti na wanaanza haraka haraka. Sadiki Paul Nasri anajaza kule akimtafuta Rika, lakini boli inafuatwa kwa kasi sana na Sebastian ameslide, ameokoa boli ile pale. Vini ameshusha, lakini hakuna mtu. Paul Nasri Sadiki anaanza huko namna gani? Block kwenda ovyo. Ramazani Mwanza anaangalia Tanzania nani? Shusha pembeni kwake Vini. Vini amewacha kando pale. Haya, wanatafuta Ntupeke, lakini imechezwa vizuri na Arabi. Bado narudishwa tena kwa Eda.
Ntupeke amepiga kichwa pale, hatari ndani ya box, hatari Odari! Ah! Hussein Vini. Ah! Namna gani pale? Shoot off target. Wameanza vizuri. Gispor wana jambo lao leo. Tusubiri tuwaone hali itakuwaje. Mkapa bado anazunguka golini kule, ajaribu kufanya mawasiliano, mambo yapoje? Mbona hatuelewi elewi? Itambi anafuatilia matangazo haya akiwa USA. Haya, Sumaili Richard, Sumaili tena, Sumaili anaanza chini chini huko, lakini umeblock nzuri pale. Vijana wantupe wa Thomas cheka nao. Haya, wanaanza haraka haraka, hatari namna gani pale, Ntupeke na wanzisha kando, uwanja umeitika. Oho, na Masokolo Mboto jaza pembeni, hatari Vini! Ah! Kama vipi Bilombe waitisha kikao cha dharura. Mashambulizi ni hatari kweli kweli. Wajicheki nafasi ya Mido paka na nyuma, hali si shwari. Kandanda ni hatari. Mashabiki wa Gispor wanachizika, wanaanza kufurahi. Kitusubiri tuone. Haya, golini kwa Bilombe ni mshike mshike. Haya, hatari! Oh! Kabwe Raymond. Hey! Ni hatari kweli kweli, offside. Alikuwa tayari amekwisha jenga banda. Hey. Hey. Stefano Mwamba walimpima kama ni mwamba kweli kweli, na kalala vizuri akaunasa. Haya, wanaanza haraka haraka. Hisa Valguena, Stefan Mwamba jaza boli huku akintafuta Joas, kainua Ndaruga, mchezaji wa timu ya Gispor, ni foul. Ukitaka kujua Gispor ni wakali, waulizeni watu wachipukizi wanaojua mziki wa Gispor, hawatakaji hata kuwaona Gispor kwa kile walichowafanyia kwenye uwanja wao pale. Haya, friki kinachongwa Raymond Kabwe, namna gani kanaswa kwelikweli, Ntupeke dogo ni hatari huyu. Haya, anaanza kando hapa Joas. Joas bado kiatu chake kinapendeza kwelikweli, anacheza huko lakini hakuna mtu. Cheza vizuri Nyonko Jospin. Hatua 16 ni burudani kweli kweli. Selemani Jakaula White azongwa zongwa pale mtoto. Refa anasema fair challenge. Raymond Kabwe offside. Ukiwaangalia vizuri Raymond Kabwe na yule dogo utafikiri ni Goliati na Daudi. Ugomvi wa jinsi ulivyokuwa. Raymond nani Kabwe nani ya Kabwe no Jacques Aula mrefu kweli kweli, alikuwa akipepetana kijana. Hayo bwana, ilikuwa vita vya Goliati hivyo, mmoja mrefu mwingine mfupi. Bukuru yupo kati pale, Pilato wa mchezo, jaza boli ile pale akitafuta Ntupeke namna gani, unachezwa offside, alikuwa tayari amekwisha otea.
Anamfanana Kabwe mwendo mwili vyote. Basi vitu tembea. Ampanani mwendo, lakini anamfanana sura.
Arabia anaanza haraka haraka kwa amepoteza boli ndani na uacha kando huku. Joas anajaza lakini hakuna mtu. Boli inashikwa pale na Sumaili Ndondo. Wanaanza haraka haraka namna gani? Jean Mustafa amepoteza boli. Wanaanza haraka haraka huku ndani anaanza na golikipa wake Stefano anaubutua juu juu. Block nzuri sana pale katikati Sadiki Nyonkuri. Wanaanza kando kwake Joas. Anamimina kintafuta namba 9 Sokolo Mboto. Umetolewa mje na Rabi. Joas anaanza haraka haraka. Dani. Taratibu huku. Nini? Kuna jambo linafanyika au?
Ilikuwa ni katika
Sema ulikuwa mpira wa kurushwa. Wana Rejo Ko wanawasiliana. Sema ulikuwa mpira wa kurushwa, sio foul. Joas anaanza haraka haraka akitafuta Dani, lakini hesabu zimekwenda ovyo. Inakuwa ni goal kick. Kipindi cha kwanza bado 0-0. Msemaji wa timu ya Bilombe Bilombele anasema chanzi na kupata vizuri. Rabi Kiza anaanzisha katikati pale, lakini anadhibitiwa vizuri na Mwanza Ramazani. Sadiki Paul Nasr amegongwa kiatu cha ushikaji pale, afu anamtazama dogo, wewe unanifahamu unanimanya.
anje kawe mwingine
Haya bwana. Selemani Raymond Kabwe. Raymond imewekwa chini pale, refa anasema ni fair challenge, twende na ball. Vini naanza taratibu huku, lakini umechukuliwa vizuri kiurahisi kabisa na Mulumba Lule. Mulumba Rika. What happened? No, no, offside. Alikuwa tayari Stefano we. Huyo goalkeeper ni hatari. Goalkeeper yumo.
Nenda kufuata kama
Mustafa alijaribu kuachia mkwaju pale lakini akautema. Good save. Licha kwamba ilikuwa tayari imekwisha kuwa ni offside. Haya, wanaanza haraka haraka. G-Sport anajaribu kuchanja mbuga huku, Sebastian anawacha kando, wanakwenda sasa, dumbukiza huku, hatari, cheza vizuri goalkeeper Jospin anaanza haraka haraka huku kwa Kaeja Kaula White, Sumaili Ndondo, Sumahil Ndondo, kopi ya Jaka ya Raymond Kabwe, anatafuta mwenzake anayefanana naye Raymond, amepoteza mpira ule pale katikati ya uwanja. Sadiki Nyonkuri anawacha kando kwake Dani, anakatisha hapo, lakini Rabi amesimama vizuri. Ndondo kwa block White, Ndondo tena tulia, wanaanza huko kwake Rabi, shusha huko kwake Selemani, katikati Sadiki Paul Nasri, Fombeke Sili Rika Nasri, namna gani pale Lul Nasri chukua boli ile pale, Jean Mustafa amepoteza. Haya, wanaanza sasa, dumbukiza boli kule, anamfuata kwa kasi Ramazani, lakini golikipa amekuwa wa kwanza Jospin, na kwa kurusha faida kwa timu Gisport. Isa Valguena pamoja na huyu Mwanza Ramazani kama wanataka fanana vile. Paul Nasri cheza pale, Jakaula Raymond Kabwe shusha huku kwake Richard, kwa mrefu sana golikipa anatoka wa kwanza. Block Stefan anaanzisha taratibu huku, boli wanayo na wanatamba nayo Gisport. Joshua Ntupeke, Ntupeke anamimina maji kule, chezo wao kwa wao. Angalisho msije mkajichoma wenyewe. Haya, wanaanza tena Dani, Dani tolewa mje hapa.
Na Mulumba Lule. Kona ya pili. Hissa Valguena anaanza haraka haraka, mtu peke namna gani anaweka kibeskeli, anamimina maji huku, cheza vizuri Rika, hakuna mtu, boli inachukuliwa na Sadik, anarudisha jaribio lile, cheza vizuri goalkeeper Jospin. Jospin anaanza haraka haraka, Selimani jaza kintafuta Rika, Sadiki Paul Naz anaudokoa, umewekwa vizuri huku, Asokolo Mboto anawacha kwake Valguena, namna gani anamimina huku, lakini kaunawa mpira Sele, free kick. Dakika inakwenda 19 kipindi cha kwanza bado 0-0. Haya, free kick amekwenda ndani. Tazama free kick. Jospin bado anapanga ukuta wake vizuri pale, usije ukapenyeze hata vumbi. Ndani anaanza haraka haraka huku, hatari kachonganisha huku, anautema vizuri, bado tabu ipo pale pale chini chini, unaokolewa. Haya, Raymond Kabwe shusha kule, lakini hakuna mtu, boli inakwenda. Haya, Rika full maestro Rika we bado kwenye linga kushoto kule, Rika bado anacheza na Chaki. Rika bado anao, anaangalia, naweka mtu kizunguzungu pale, amezuiliwa. Free kick.
Alipandishwa mgongoni. Angalia.
Boli ni hatari.
Mpira tu yenye ilipita.
Mna njia nyingine, engine zinaanza kuwaka moto kweli kweli, naanza kupoza kwa maji baridi. Haya, free kick, sehemu hatari sana, itakuwa ni Lule yule. Haya, tazama free kick, sehemu hatari sana, changanisha kulo. Oh, Mustafa ni goal kick. Haya, wanaanza haraka haraka, Stefano Mwamba, boli wanayo, sogeza kidogo, kazini kuna kazi kwa Lule. Asema nini? Ni foul. Bukuru anasema alitembeza mkasi. Wanaanza haraka haraka, Dani na wacha pembeni, sogeza huku, tuliza vizuri pale, Arabi Kiza, block nzuri sana pale katikati, Sadiki Nyankur na jaribu kuangalia Tanzania nani, shusha pembeni kwake Vinicius na mimina chini chini pale, hatari ndani ya boxi. Hey. Haya, chukua boli ile pale, bado anayo hatari. Jacques Aula ametuliza. Fantastic save Mustafa Jean. Gonga chenga nzuri pale, uwanja uitiki, lakini wanajua. Haya, Mustafa ya namna gani? Raymond Kabwe, bonge la kisigino, lakini umekwenda ovyo. Haya, wanaanza sasa. Dani jaza kula kintafuta ya Asakolo Mboto, lakini goalkeeper Jospin anauokoa. Cheza vizuri Mwanza Ramazani katikati, amepoteza ball. Dani Dani anamwambia brother, tulize ball. Joas, shughuli wanayo. Mchezo bado mbichi sana huu, dakika 22 kipindi cha kwanza. Sadiki jaza kule, lakini tafsiri kwamba alicheza na mazambi. Vinicius chezea mazambi, Mulumba Lule Sele Shakaula Selemani Rika Lule Raymond Kabwe Raymond alinua Ndaruga foul. Haya, wanaanza haraka haraka pale Sadiki. Namna gani Dani kakanyaga kichwa cha nyoka vipi? Haya, White shusha huku kwake Mustafa Richard, sorry. Richard ngwajwa mbali sana, cheza vizuri goalkeeper Stefano Mwamba. Bendera nyeupe inapepea kule. GHID wanashare urafiki na watu wa Mvugwe hawa. Jirani mwema mzuri sana, yupo chini pale kagongwa kiatu na Rika. Foul. Bukuru anaonyesha kwamba aliguswa kwenye kisogo, alilia kilugha pale. Amana wae. Haya, wanaanza haraka haraka, kuna gongwa kichwa kizuri pale Sele, tuliza kwenye paja pale Jean Kaula Ndondo wanajaza, lakini hakuna mtu. Anafokea na vipi, namna gani wachezaji wa Bilombe bwana, kila mtu mwalimu ndani ya uwanja. Kwisha nuna nini, one touch ili inapigwa. Wasipopata kizunguzungu Bilombe. Haya, boli wanayo Dani nausogeza taratibu pale. Haya, Valguena bado yeye na Paul Nasri hatari. Dani anaujaza huku, cheza vizuri goalkeeper, good save Jospin. Wanaanza haraka haraka, Sumaili Ndondo sijawahi kumuona na nywele huyu. Mustafa Richard,
Chifu kiumbe hapo.
Richard namna gani wamemzoa pale, free kick. Alikuwa tayari amekwisha kuwa na ball. Mwachia pale Ndondo Sumaili amwazibu mlinda mlango wa GHID Stefano Mwamba. Haya, free kick, ukuta wamekaa watu watatu pale. Chongwa vizuri na Ndondo hatari. Oja Kaula. Cheza vizuri. Acrobatic nzuri sana ile mbali. Cheza white. Ila goli la Gispor lipo mbali sana kwa sisi ambao waga tuna macho mengine matatu ya ziada. Wapo makini sana Gispor. Maana hata pale bao la offside haliwezi likapatikana, labda wajifunge wenyewe. Ndondo cheza pale na kwenda nje. Anaanza haraka haraka.
Aba bajwera bana mwili.
Baada ya cooling break sasa tunaingia Jos free kick. Anaanza kwa free kick fupi Valguena jaza kule, lakini unaokolewa na Lule. Fata kwa kasi Sadiki Nyonkuri. Sadiki Valguena jaza huko, lakini unakataliwa. Bado wanarudisha tena ndani ya box. Ntupeke! Offside! What happened? Sema kwamba alikuwa tayari amekwisha otea. Alikuwa tayari amekwisha jenga banda Ntupeke.
Mashabiki wanakwenda kumzongazonga pale. Shika utepe line tu. Ulinzi upo. Atakayejichanganya pale atakuwa ameyakanyaga kweli kweli. Udogo hata kuja kukaa hapa. Haya, baada ya chuma kukataliwa, tumerudi tena pale pale tulikuishia. Bado 0-0 kipindi cha kwanza. Jean Kaula Rika namna gani ameshindwa kufikia. Mechezwa vizuri na Sebastian. Hii ni vurugu mechi kweli kweli. Uwanja umeitika. Kocha Roger bado anazidi kufoka wa timu wa Bilombe. Haya, wanaanza haraka haraka. Jaza vizuri huku Joas Mtupeke anauinua juu, lakini bado hajakwenda nje. Cheza vizuri Ndondo. Smile. Narudishwa tena kwa Eda. Dhibiti vizuri pale. Sadiki Paul Nasri mwaga nje. Nabadilisha ball. Haya, wanaanza haraka haraka. Babatiza pale. Haya. Jakaula Waite Raymond Kabwe Rika hatari. Alliance wanamfahamu huyu Rika. Goal kick. Gari la kuwapatia lifti wahalifu lipo pale. Haya, wanaanza haraka haraka. Namna gani kwenda mtu akurushwa. Ndani. Jaza vizuri hatari. Mtupeke offside. Namba 2 kama mchezo mtaki hivi. Imepelekea Sadiki Paul Nasr kubadilisha engo. Mtupeke ni hatari, anafyatuka ile hatari kweli kweli. Nabidi akabike na mtu ambaye yupo speed sana. Ngome imemwagwa nje. Haya, Rika kwenda nje. Leo Bilombe da ni hatari kweli, kama sio wao vile tunavyowazoea. Cheza vizuri pale Arabi wa kurushwa, faida kwa timu ya Gisport. Narushwa haraka haraka Joas. Naanza nyuma tena Joas again unakwenda nje. Dakika inakwenda 33 kipindi cha kwanza, bado 0-0. Smile Ndondo jaza kurika, amewekeana kiwiko pale, ilikuwa ni foul. Wanaanza pale Sebastian amepoteza ball. Anadumbukizwa vizuri kula hatari. Nafuata kwa kasi golikipa anakuja kuokoa vizuri Stefano. Jazo kunagongwa kichwa. Na ilikuwa tayari amekwisha otea. Haya, Smile Ndondo.
Raymond Kabwe nazongwazongwa pale na Mwanza, amepoteza ball, kipyenga kimesikika, aligongwa kiatu pale Raymond, ni foul. Sadiki Paul Nasri alishusha kule kumtafuta Mustafa, lakini tayari amekwisha tea. Ulinzi ni hatari kwa siku ya leo, polisi wasinge kuwepo hapa. Haya, ingekuwa hatari kweli kweli. Cheza mazambi pale Lule, foul. Boli imewekwa pale, bado inajinamia Hussein Vini. Vinicius yupo, Vinicius pamoja na huyu namba 7 Mtupeke, wachezaji ambao wana spidi sana, wana engine 4. Haya, unasindikizwa huku, hatari namna gani? Kwa jua mbali sana, unachezwa kwa kichwa, unaokolewa. Offside naye Joas Ndondo Smile Arabi cheza huku unaokolewa. Sadik tuliza kwenye pakacha, Sadik Nasri Jakaula cheza heda, ameunawa mpira, walinsukuma, walimpush, foul. Faida kwa timu ya Bilombe. Wanaanza haraka haraka wakitafuta Raymond Kabwe, hatari, offside. Alikuwa tayari pale, amekwisha jiandaa. Ungesikia mlipuko wa bomu ya nyuklia ukitua Irani. Haya, wanaanza haraka namna gani? Hatari! Goalkeeper manusura. Hey. Haya bwana Sumail Arabi jaza vizuri huku. Haya, Rika tanguliza huku, lakini amesimama vizuri hapa Sadiki. Mtoto wa Kirundi kautoa nje. Njamba ameona ni sahihi kwake wa kurushwa faida kwa timu ya Bilombe. Haya, Jakaula amewekwa chini, free kick. Free kick sehemu hatari sana hiyo. Enzi zetu tukiwa tunacheza miguu peku, niliwahi kuzifunga 4 hizo za namna hiyo, na nikatolewa, kaambiwa kwamba tunajibeba sana na muda mwingine kutoa historia yangu wengi huwa wanafikiri nadanganya, lakini ndio hivyo. Haya, cheza vizuri namna gani Sumaili, goal kick. Hii mechi ni hatari kweli. Dakika 45 za moto kwelikweli za kipindi cha kwanza zimemalizika, sio kwa Bilombe wala kwa Gispo, ni 0-0. Pamoja kwamba mchezo ulikuwa na matukio mengi sana ambayo alichezwa ndani ya uwanja ambayo alikuwa analeta burudani kweli kweli. Tukutane kipindi cha pili cha Msami Lengelela nikiwa na Robert pamoja na Sele. Bye bye, tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Tayari kipindi cha pili kimekwisha anzishwa hapa na ni kweli kweli kama kipindi cha kwanza. Subiri tuone yale ambao wamekuja na ambiwa na makocha ikiwa watakuja kuyafanyizia kazi ndani ya uwanja au ndani ya hizi zingine dakika 45 za kipindi cha pili. Foul. Ameingia Mlu. Haya, naanza haraka haraka huku. Rudisha tena namna gani? Paul Sadiki anaucheza Rika. Mlo. Mlo bado anaangalia Mlo.
Weka moja kwa moja wewe.
Ametokea bench. Kaanza na nani? Kaanza nyuma tena kwa Rika. Hatari. Rika dunkiza kule namna gani unachezwa kwa Eda.
Alimchelewesha
Unaokolewa.
Angempa kapo angefika offside.
Haya.
Awenda
Bado tabu ipo pale pale ndani.
kama refa
Anajaza kati hapa. Namna gani? Sokolo Mboto anajaza huko lakini unababatiza pale ya Rabi. Haya, Mustafa Jaka ula anacheza kwa kisigino, amepoteza boli. Sebastian anauanza taratibu kwa tari, cheza vizuri ile Blanc. Cheza mazambi pale. Issa Valkwena anaanza haraka haraka, Rika Bosa Ikarika Maestro Mlo na acha pembeni hapa, lakini pesa imekuwa fupi sana kwa kurushwa. Faida kwa timu ya Bilombe. Wanaanza haraka haraka pale, Mulumba Mlo naanza nyuma tena kwake Mulumba. Mulumba anaangalia, anajaza vizuri huku, cheza Eda,
Yake iko pembeni na mtazamo.
nasindikizwa tena huku, jaza vizuri Asokolo Mboto, Asokolo Mboto, Asokolo chini chini, hatari Vini, Vini, Asokolo namna gani? Papatu papatu ndani ya box, kona unaokolewa. Arabi cheza Abdallah Tilata sogeza mali kule, Arabi anacheza, wanaanza tena Mulumba lule
Waita
jaza kuna gengwa Eda Abdallah poteza boli kae kazilelika acha pembeni, hatari
Mwende sehemu tafuta sehemu Jiru.
Olivia Shuru
Duli.
Rika babatiza umekwenda mjua kurusha,
Ndo anawasumbua huyo. Unasema?
wanarusha haraka haraka pale Bilombe.
Sikusikii.
Mulumba tuliza kwenye pakata mpira ule pale, Mustafa amesimama vizuri, namba 8 Sadiki jazwa Valguena Isa Valguena anaangalia ataanza na nani, anaumwaga kula akimtafuta Sokolo.
Niko mbali nakujaje fungu sijatembea na hela. Mbona mjaniambia mapema? Mwambie kwanza mpigie mimi sitoi hela mpaka
Asokolo bado anazongozonga pale na Sileri, piga kibeskeli, tolewa mji wa kurushwa. Faida kwa timu ya Gisborne, wanarusha haraka haraka lakini kwenda ovyo. Wanaanza tena huku, gonga Eda, ongezwa speed lakini umekwenda ovyo. Abdalla Mwanza Ramazan mimina juujuu huku, lakini Ndondo anaucheza vizuri. Smile
Oh, Jiru anaga mchana.
kwenda mtu wa kurusha, faida kwa timu
Kumtoa kago bure.
Gisborne. Sadiki rusha haraka haraka Dan Sadiki tena inua juu juu, tayari umekwisha kwenda mtu wa kurushwa. Dondo Smile Casemiro jaza huku akintafuta Rika, spidi 150. Rika wa kwanza, Rika bado, Rika ndani bado anaangalia ataanza na nani, nazongwa zongwa pale, Rika kavutana jezi foul. Johansen.
Hapa niko naanza
Haya, wanaanza haraka haraka, Mwanza Ramadhan taratibu,
Wanaongeza.
dakika 7 zimeongezwa kufidia muda, shusha kwa Meslide, unakwenda mtu napelekwao. Bado tabu ipo pale pale, nanyoshwa tena lakini kakanyagwa foul. Mustafa John yupo chini pale, madaktari bado hawajaitwa na dakika 7 zimeongezwa. Ikiwa kutakuwa extra time bado hatujajua, au ni kumaliza hapa na kwenda kwenye mikwaju ya penalty.
Haya, wanaanza haraka haraka.
Uko naelewa.
Olivier Juru. Olivier Juru bado anaangalia ataanza na nani? Juru anamimina huku, hatari, offside. Kushotea. Johas. Sadiki. Sadiki weka vizuri, amepoteza. Haya, Mlo taratibu pale. Olivier Juru sogeza, lakini umekwenda ovyo. Sadiki Dani mtu peke jaza huko kwake Abdalla. Abdalla bado anaangalia. Abdalla na umenya huku kwenda mje wakurushwa faida kwa timu katikati.
Wajesha toka.
Amemwaga vegle pale Abdalla. Haya, boli inapelekwa na gongwa kichwa, bado wanao tu hapa Gispo chukua vizuri Dani, mwaga pembeni, mtu pekee Mlo Olivier Shuru Bwaja jaza huko, lakini shindwa kufikia wa kurushwa.
Kocha atoe bwaja hiyo sasa. Bwaja toka anakuwa kitokeo.
Na vale.
Haya, boli nasukuma namna gani? Olivier Shuru shindwa kufikia.
Anaga mbio juu.
Mlo anaanza pembeni pale, namna gani? Kwenda ovyo.
Weka moja kwingine umotete huko.
Semiro Dokta ameitwa
Ila bamgeza dakika kwa hiyo.
ya ela
Iki binokwa shishikala ngichina bachisatu nosi.
Bana hao vivyo cha kupikwa cha otana, cha kupikwa cha otana.
pando wa makocha moja ikai wala mbili ikai. Engine zimewaka moto kwelikweli, ni muda wa kuzipoza kwa maji. Mchezaji haruhusiwi kunywa maji mengi eh? Maana ukiwa unatembea utakuwa nasikia ndani ya tumbo kuma, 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 kuma. Tusubiri tuone mafundo mapenalti hapa, ikiwa kutakuwa extra time au tutakwenda moja kwa moja kwenye mikwaju ya penalty.
Ala. Eh bana, mpira ni hatari sana. Ameshaongeza dakika hapa, zimebaki zimesalia kama dakika
Casemiro ametolewa ili akwende kupewa matibabu kisawasawa.
Naona hapa watu watapigana wa penalty.
Sebastian
Dakika ipo ipo.
Joyce namna gani bado katikati anauanzisha kando kule, wanakwenda GHID Sport wanamimina huku namna gani, anacheza vizuri pale Arabi Sadiki kwa juu ambao good save, spin kwa juu mbali sana, ninyosha kona kona.
Ni hatari kabisa, mpira ni hatari sana. Tena lingeko leshi lo wako ni simu nini?
Haya
Eh bana. Eh bana, umeenda?
haya, kona inapelekwa, cheza vizuri golikipa Jospin Niyonkuru. Full time, dakika 90 zimemalizika 0-0. Wanaume wawili, kazi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Subiri tuone hali itakuwaje, extra time au mikwaju penalty direct. Tusubiri tuone. Upo na Charles Msami nikiwa na Sele pamoja na Robert.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Hatua ya 16 bora, Charles Msambe Lengelela nikiwa na Sele, tunakuletea matangazo mubashara ndani ya uwanja Save Sport. Amesimamishwa nambari 17 mzaliwa Masa, sorry, sio mzaliwa Masa, ni Abdallah Kashindi, na kwenda kumwazibu goalkeeper wa Bilombe Jospin Nyonkuru. Haya, Abdallah Kashindi amekwisha pewa ruksa. Abdallah cheza vizuri goalkeeper Jospin Nyonkuru amemwaga ya kwanza mje, ameutema mpira, anatazama chini, anajiuliza mara nene, kwa nini nimepiga upande ule? Sikujua mimi. Wa kwanza ameanza kukosea wa timu ya Gispor. Ya Jean Kaula amenyanyuliwa na kwenda kumwazibu Stefan Mwamba, kijana wa kocha Thomas Chekanao Kabiona. Leo amekuja amevalia kishere kama imamu vile. Haya, White Jakaula na nyuma ya goli kule ni hatari, patashika nguku chanika, mashabiki ni heka heka hatari. Haya, moja mbili tatu, amekwenda kupewa ruksa Jakaula. Jakaula! Hey! Ngome imeitika, imetiki, ni hatari kweli kweli. Moja kwa Bilombe, wanakwenda kumpokea kapteni wao, ni hatari kweli kweli. Mesimama, timu yote imenyanyuka hapa kumpatia pongezi. Manusura angeutema pale Stefan Mwamba. Haya bwana, mashabiki wana ambao wana imani hapa sasa hivi mioyo inapiga ki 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 ki. Ukiwa una pressure kaa mbali sana na mikwaju ya penalty. Haya, amenyanyuliwa Sebastian. Sebastian amenyanyuliwa pale. Bashira Isize Sebastian. Moja mbili tatu. Sebastian wae. Hey! Ngome imekubali ile. Tosha Josephine lakini hakufikia. La! Hatari kweli kweli. Rika ananyanyuliwa pale. Shukuru Zakaria Rika. Goalkeeper alikuwa anataka aje kuchezea mpira au vipi? Ambao wewe nitakutandika kadi ya njano, na alikuwa tayari amekwisha kuwa nayo au alilamba. Rika yuko pale namba 10. Naambiwa vikongwe ndivyo ambao wanaanza. Haya, Rika amehamisha mtu kwenda magharibi, mpira umepelekwa mashariki. Hatari kweli kweli, kaa mbali sana na Rika. Haya, hakuwa na la kufanya goalkeeper Stefan Mwamba sana. Hatari. Napongeza mashabiki mje, nasema shughuli ambayo nilikuwa nimetumwa nimeimaliza tayari. Amekwisha zibiwa vilivyo Stefan Mwamba. Haya, Mwamba mwingine amenyanyuliwa ambaye alitokea bench, Pierre Mashimango uso kwa uso na Jospin Nyonkuru. Pierre Mashimango amekwenda kupewa ruksa. Hatua kwanza, Pierre Mashimango Ogopa sana watu wanaonyoa upara, ogopa sana wanaonyoa upara. Ameweka ndani. Ni hatari kweli kweli. Amenyanyuliwa nambari 11 Mlongecha Alano. Refa anamwambia subiri kwanza, tukajaribu kwanza kupima hizi mita. Braza labda anataka kuibia watu hapa. Mialano Mlongecha. Haya, amekwenda kupewa ruksa Mlongecha Mialano. Mlongecha we we eh, eh, anacheza malinga ya Kongo ndombolo ya solo, napiga dance pale, ngome imetiki, golikipa kuwa na la kufanya, alistukia nyavu zikiwa zinamzomea nyuma. Kocha cheka nao Kabiora Thomas, macho amemtoka, kikosi kizima kinatoka kwenda kumpokea, wanapeana hapa pongezi. Haya, Kisa Volguena alikipiga sana mido huyo. Isa amepewa ruksa. Isa! Kimo umetiki. Haya, amenyanyuliwa Sumaili Kashindi Ndondo. Watu wazima hawa. Sumaili Kashindi Ndondo anasa. Haya, mkono mmoja juu kama Chadema vile. Sumaili, Sumaili, upara una kazi yake, ogopa sana, anatambaa, ameua, amechinja. Sumaili Ndondo, Sumaili Kashindi, Sumaili Hassan Ndondo, kazaliwa na pozi huyu, ndio maana kapewa jina la Asende. Hatari kweli kweli. Kikosi kizima kinakuja cha Bilombe, vijana wa kocha mkuu Roger. Mashabiki wa Bilombe wanatabasamu kweli kweli, wanacheka, wanachizika pale nje. Haya, Gisport wamemnyanyua namba 5, si mwingine Mwanza Ramazani. Goalkeeper Jospin anajaribu kwenda kupima pale, hatua zimeenea kweli au nataka kuibiwa? Majira jioni. Hey. Haya, Bukuru anatoa ushauri pale. Rama Mwanza. Haya, wameshindwa mmoja, Bilombe bado kuna mtu ambaye ameshindwa. Ramazani Mwanza, hatua kwanza ya pili. Rama moja, Rama ameshindwa. Bilombe amekata tiketi. Bilombe amekata tiketi. Wanawaambia mlibana sana, hatimaye imepatikana, hatimaye mmeachia, hatimaye mmeachia. Bilombe, Bilombe, vifinjo na deremo vinasikika kweli kweli, mashabiki wanachizika, uwanja umejaa vumbi, rangi ya bluu imetanda ndani ya uwanja, watu hawaamini. Mkapa yuko pale, mwenyekiti wa timu ya Bilombe anaonyesha mkono mmoja juu kwa kuashiria ushindi. Mkapa anapongezwa kweli kweli. Kazi haikuwa rahisi, kazi ilikuwa ni ngumu, hatimaye wamemeza.
Hatimaye umekubali kumeza dozi, imekwenda, wamepitishwa operation bila sindano ya ganzi. Gispo hatimaye imeandikwa. Asante kwa kushiriki, asante kwa kushiriki Gisport. Bilombe wamekata tiketi kiubabe kweli kweli. Muda wote ulikuwa na Charles Msambia nikiwa na Sele Mwamba, hatuna budi tukukuaga kutoka kwenye viwanja hivi vya Save Sport. Bye bye, alamsiki, chao.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.